Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu nitoe ufafanuzi wa mambo mawili ambayo nimeona ni mazito na ningepata fursa ya kuyasemea hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningekuwa nimefarijika sana.
Mheshimiwa Waziri, unaweza kuzungumza, ikiwemo lile la mrundikano wa watu na kukusanywa wengi Dodoma, mfumo kuzima, unaweza kutumia nafasi hiyo pia kufafanua kidogo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, basi nianze na hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wa bajeti mwaka jana, waheshimiwa wabunge walitoa hoja nzito na za msingi kuhusu mfumo mzima wa recruitment kwenye Secretariat ya ajira nchini. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa imejitokeza sasa kama ni mazoea, Secretariat inapotangaza ajira, labda mahitaji ya ajira zinazotangazwa ni 50, lakini maombi yaliyokuwa yanapokelewa na Secretariat ya ajira yalikuwa yanafika mpaka maombi labda 2000. Na watoto wetu wa Kitanzania wote walikuwa wanakusanywa hapa Dodoma kwa ajili ya kufanya huo usaili. Wanakuja watoto 2000, lakini wanaohitajika walikuwa ni watoto 50 tu. Bunge lako wakati wa bajeti mwaka jana, waheshimiwa wabunge walitoa hoja na kupitia kamati ya usemi walitupa maelekezo Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma kuona namna gani tunaweza tukatatua tatizo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niliarifu bunge lako tukufu kwamba serikali imechukua hatua na hatua zilizochukuliwa ni hizi zifuatazo. Hatua ya kwanza, tumeamua kuanza kupeleka vituo vya usaili kwenye kanda ili kutoa haki kwa watoto wote wa Tanzania kwenye kanda husika. Kwa hiyo sasa hivi interview zetu zimeanza kufanyika kwenye kanda. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kupeleka usaili kwenye kanda, bado watoto wanaokuja kwenye interview ni wengi, wanafaulu wengi, lakini nafasi zinakuwa ni chache. Serikali imesikiliza pia maelekezo ya Bunge. Tumeamua kuhuisha database ya Secretariat ya Ajira ambayo ilikuwa inadumu kwa miezi 6. Sasa hivi database hiyo kwa tangazo la serikali namba 580 itakuwa inadumu kwa mwaka mmoja wa bajeti. Maana yake ni nini? Naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge, tumekwisha kuiagiza Secretariat wale watoto wanaokuwa wamefaulu usaili kupitia kwenye kanda zote wawekwe kwenye database. 50 hao kwa mfano waliohitajika wachukuliwe, lakini wale wengine waliofaulu waachwe. Inapotokea nafasi na fursa inayotokana na kufanana na hiyo, badala ya kuwaita tena watoto kwenye usaili, wachukuliwe wale wa kwenye database na wapewe hizo fursa.
Taarifa mwenyekiti.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, taarifa.
Mwenyekiti, ninapenda tu kutoa taarifa kwa Mheshimiwa Waziri ambaye namheshimu sana na yeye anajua. Tunazungumza habari ya usalama wa nchi. Usalama wa nchi hauwezi kuwepo kama hakuna uwiano wa ajira katika ofisi za umma kwa sura nzima ya nchi. Sababu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuweka utaratibu wa kuwa na pass mark ya mkoa mmoja ukatofautiana na mkoa mwingine wakati wake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kila mkoa nchi hii unapata fursa ya kwenda sekondari na hatimaye vyuo na vyuo vikuu, ili ofisi za umma ziwe na sura ya nchi nzima. Hali ilivyo sasa, na mimi nataka niwaambie, hali ilivyo sasa ni mbaya. Na mimi Mheshimiwa Waziri naweza kushuhudia baadhi ya mikoa niliyofanya utafiti, ajira zingine zilizokuja zilikuwa zinakuja kwenye eneo za kutoka sehemu moja ya nchi, na sasa sura iliyo mbaya zaidi ni kwamba vyombo vya ulinzi na usalama wanavyokwenda kuchukua baadhi ya watu, wanachukua watu kwa kutokana waliokuwa police line, waliokuwa wanafanya kazi polisi, wanachukua watoto wao kule kule, waliokuwa jeshini wanachukua watu wao kule kule, wengine wenye nafasi serikalini wanachukua watu. Na mkitaka kapitieni orodha ya watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, makatibu tarafa walioajiriwa katika miaka hii mitatu minne mitano, mtakuta hakuna sura ya nchi, kuna ukabila, kuna ueneo, kuna upendeleo. Nalisema hili mbele ya bunge lako tukufu, mkitaka nitakuja kuthibitisha.
Asante, asante Mheshimiwa, toa taarifa sasa. Mheshimiwa Waziri, unapokea taarifa? Endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani waheshimiwa wabunge watakubaliana na mimi kwamba kwa muda mrefu takriban miaka 6 tumepata tatizo kubwa la ajira kwa sababu ya serikali kutoa ajira kwa miaka 6. Na hivyo hali ambayo imejitokeza kwa sasa ni vijana wetu wengi wako mtaani ambao wamesomeshwa na serikali hii na walikuwa na matumaini makubwa ya kujiunga na utumishi wa umma ili waweze kusaidia kujenga taifa lao kupitia kwenye utumishi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba waheshimiwa wabunge kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu alipoingia tu aliamua kwanza kufungua ajira, fursa za ajira nchi nzima. Hilo ni jambo moja linaloonyesha utayari kwanza wa serikali. Na ninaposimama leo mpaka tarehe 31 Januari, Mheshimiwa Rais aliridhia vibali 55,249 vya ajira ili viweze kutolewa, tatizo la ajira lianze kushughulikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kufunguliwa kwa ajira hizo, sasa ndio tunaanza kuona uhitaji wa ajira kwenye maeneo mbalimbali nchini kwa usawa. Naomba nikubaliane na wabunge wanaochangia jambo hili. Commitment yetu ya serikali itaendelea kupokea huo ushauri, kufuatilia kwa kina, kuona ni taasisi zipi ambazo zimekuwa zikifanya ajira kwa upendeleo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama Mheshimiwa, nakushukuru sana.
Na kuongeza dakika 1.5 Mheshimiwa Waziri.
Sisi tutafanya utafiti na kama wale tuliowapa dhamana ya kusimamia mchakato wa ajira, tutakapogundua wanatumia vibaya dhamana zao, tutachukua hatua kali zinazotakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sera ya ajira nchini inataka kutoa fursa sawa kwa wote kwa kuzingatia njia ya ushindani, aliyepewa apate bila kupendelea mtu yoyote. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa Mwenyekiti tutalifuatilia. Lakini naomba waheshimiwa wabunge, kwa sababu ya mjadala pia wa bajeti wa kuamua kushirikisha kanda zote nchini zipate fursa, nadhani pia kuna kila haja ya kuipongeza serikali kwa kufanya maamuzi ya kupeleka sasa usaili kwenye kanda, na ninawahakikishia kwamba malengo yetu ni kuhakikisha usaili sasa unafika katika ngazi ya kila mkoa huko huko kwenye taifa letu kwa ujumla wake. Lakini tunasema hata hili nililolizungumza la kuwa na database ya mwaka mmoja litatusaidia sana kupunguza kadhia hii kwenye mfumo mzima wa recruitment. Ila Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tukubaliane, serikali sisi peke yetu hatuwezi tukatoa ajira kwa wasomi wote kwenye nchi yetu ya Tanzania, na ndio maana tumekubaliana hapa kupitia wizara nyingine, uwekezaji, miradi ya kimkakati na maeneo mengine, tukisaidiana wote kutoa ajira, nadhani tatizo hili na wimbi la kutokupatikana kwa ajira kwa miaka hii 6 litakuwa limeondoka. Ninawahakikishia waheshimiwa wabunge, jambo hili tunalisimamia vizuri, na mwezi wa pili mwaka huu tunataraji kuchukua watoto 1769 kutoka kwenye database na kuondoa ile ya kuwarudisha watoto wengi kuja kufanya interview wakati walishafaulu na wako kwenye database. Kazi yetu itakuwa ni kuwachukua na kuwapangia majukumu mbalimbali.